You've given us to be able to speaking to you live this morning. Jambo letu leo ni moja tu, ni uchaguzi wa viongozi mpya wa Young African Sports Club. Bumbuli ametupa historia mfupi ya hili jambo la transformation ya Young Africans Sports Club. Tumefanya mambo mengi wa ku ready ourselves for this program. Tumefika hapa, we are here to make proper announcements so that we can take our club forward. So I have a number of announcements that we need to be making. However, this meeting is not a CEO's meeting, meeting wa leo ni meeting wa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. So nataka kumtambulisha Mr. Mchungahela atupe brief, atupe maelekezo wa kamati yake and how ready are we for the elections of the new leadership of Young African Sports Club. Karibu Chairman.
Asante. Asante. Habari za saizi wanahabari. Asante. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kutukutanisha hapa. Leo hatuna mkutano mrefu sana, tuna mkutano mfupi wa kutangaza uchaguzi mkuu wa Yanga. Kama mnavyoelewa, mkutano uliopita tulikutana hapa tukaongea juu ya uchaguzi wa matawi. Tukimaliza uchaguzi wa matawi tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Lakini kwa mpaka sasa kuna matawi hayajakamilisha uchaguzi. Kwa hiyo kabla hatujakwenda huko, naomba kukava hii ya matawi kwanza. Nitaikava hii kwanza. Matawi yanatakiwa kufanya uchaguzi, yalitakiwa kufanya uchaguzi mpaka tarehe 30 mwezi huu, alafu yatuletee ripoti. Lakini mengi bado hayajafanya kutokana na sababu za hapa na pale. Kwa hiyo kupitia mkutano huu natangaza rasmi kwanza, tumeongeza wiki mbili, majuma mawili, wamalizie uchaguzi wao. Wakishamaliza kufanya uchaguzi, watuletee muktasari wa uchaguzi wakiambatanisha cheti cha tawi lao, muktasari wa uchaguzi na viongozi waliowachagua. Walete kwa CEO wa klabu, wasiniletee mimi kwenye WhatsApp yangu, walete kwa CEO ya klabuni. Lakini pia nawakumbusha matawi haya yanatakiwa kuchagua watu wafuatao. Yanatakiwa kuchagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti kwa mujibu wa ibara ya 62 ya klabu ya Yanga ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi, mweka hazina na wajumbe wasiozidi wanne. Halafu wachague wajumbe wawili tena watakaokuja kwenye mkutano mkuu. Huu ndio ufafanuzi. Naona kuna matawi yanachanganya kidogo. Kwa hiyo wachukue hilo. Baada ya hapo sasa naomba kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Wakati tunaendelea
Don't forget that out of that 7, not the 2 will come from that group. The chairman, the secretary, and that they will come from that group. That 2. Yeah.
uchaguzi mkuu, ibara ya 28 ya Yanga inasema kamati ya utendaji itaundwa na rais, makamu wa rais, wajumbe watano watakaochaguliwa na mkutano mkuu na wengine wawili watakaoteuliwa na rais. Kwa hivyo leo natangaza uchaguzi wa rais, makamu wa rais na wajumbe watano watakaochaguliwa na mkutano mkuu. So wakati process inaendelea na matawi kule yamalizie uchaguzi. Sasa ratiba ya uchaguzi yenyewe ni kama ifuatavyo. Leo tarehe 3 tunatangaza uchaguzi na tutabandika kwenye mbao za matangazo. Kanuni husika ni 10.1 na 7 Ya kanuni za uchaguzi wa wanachama wa TFF. Mchakato huu wa kubandika na kutangaza kwenye mbao utachukua siku mbili kutoka leo tarehe 3 mpaka tarehe 4, leo na kesho. Activity namba 2 kutoka tarehe 5 mpaka 9 mwezi wa 6 mwaka 2022 samani litakuwa ni zoezi la kuchukua fomu kwa mujibu wa kanuni 10.8. Kuchukua fomu ni zoezi la siku 5. Activity namba 3 tarehe 10 mpaka 11 tutakuwa na kikao cha mchujo wa awali cha wagombea na kuandika barua za kuwajulisha juu ya mchujo huo. Wahusika ni sisi kamati ya uchaguzi kwa mujibu wa kanuni 11.1, na hilo zoezi litakuwa kwa siku 2. Shughuli ya 4 tarehe 12 mwezi wa 6 tutachapisha orodha ya wagombea waliopita kwenye mchujo wa awali kwenye mbao za matangazo kwa mujibu wa kanuni 11.2, zoezi la siku moja. Tarehe 13 mpaka 15 mwezi wa 6 2022 ni kipindi cha kupokea pingamizi. Pingamizi zitapokelewa kwa muda wa siku 3 kwa mujibu wa kanuni ya 11.3 mpaka 4. Tarehe 16 mpaka 18 mwezi wa 6 mwaka 2022 tutapitia pingamizi zote na kufanya usaili kwa wagombea. Itakuwa ni kazi ya siku 3. Activity namba 7 tarehe 19 mpaka 20 tutatangaza majina kwenye mbao za matangazo kwa watu walio au matokeo ya usaili yatatangazwa. Itakuwa ni siku 2. Tarehe 21 mpaka tarehe 23 tunawaachia secretariat ya Yanga waone kama kuna watu wana issues za maadili na watazipeleka kwenye kamati ya maadili ya Yanga. Kwa siku hiyo ni kazi ya siku 3 kama ipo. Kama hamna basi tutaacha siku hizo 3 zikipita, tutaendelea tarehe 24 mpaka 26 kama wale watu ambao wamechujwa kwenye michujo yote ya awali na interview watakuwa wanataka kukata rufaa, watafanya hivyo kwa kukata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya TFF kwa mujibu wa kanuni ya 13.1, na muda huo wa rufaa ni siku 3. Tarehe 27 mpaka 1 mwezi wa 7 2022 rufaa zitasikilizwa na kamati ya uchaguzi ya TFF, zitasikilizwa kwa muda wa siku 5 kama zitakuwepo. Hii ni kwa mujibu wa kanuni 13.2. Tarehe 2 mpaka 3 mwezi wa 7 2022 wagombea na kamati ya uchaguzi ya klabu yetu watajulishwa matokeo ya rufani hizo na kamati ya TFF kwa mujibu wa kanuni 13.1 mpaka 4. Hiyo ni activity ya siku 2 kwa mujibu wa kanuni. Tarehe 4 mwezi wa 7 2022 tutachapisha orodha ya mwisho ya wagombea kwenye mbao za matangazo kwa mujibu wa kanuni ya 14.1 na activity ya siku moja hiyo. Tarehe 5 mpaka 9 ni kipindi cha kampeni kwa wagombea kwa mujibu wa kanuni ya 14.3 na kampeni zitadumu kwa muda wa siku 5. Tarehe 10 mwezi wa 7 ni siku ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika kwa siku moja. Hiyo ndio kalenda ya matukio ya uchaguzi wa klabu yetu ya Yanga. Sifa za wagombea zimeainishwa kwenye ibara ya 26 ya katiba ya Yanga kwamba moja, awe na sifa zinazotakiwa Katika nafasi husika. Mtaziona huko mbele nafasi husika na sifa zake. Awe raia wa Tanzania, awe na uzoefu uliothibitishwa katika usimamizi wa michezo hasa mpira wa miguu, asiwe na hatia yoyote ya kosa la jinai au kuhukumiwa kifungo bila mbadala wa kutozwa faini, awe na umri wa miaka 25 na kuendelea na asizidi miaka 75. Mgombea pia awe mwanachama hai wa klabu ya Yanga African Sports Club kwa kipindi kisichopungua miaka 4 mfululizo. Asiwe mwamuzi wa mpira wa miguu anayefanya shughuli za uamuzi kwa kipindi hicho. 8. Kwa nafasi ya rais na makamu wa rais, awe na kiwango cha elimu kisichopungua shahada ya kwanza ya chuo kikuu kinachotambulika na mamlaka za serikali, na kwa wajumbe wa kamati ya utendaji wawe na elimu ya kidato cha 4 na cheti cha elimu ya sekondari, academic certificate. Hiyo ni katiba ya Yanga. Pia kanuni za uchaguzi wanasema pia lazima, ibara ya 9, lazima awe Mtanzania, awe na elimu ya form 4, ana uzoefu usiopungua miaka 5. Hizo zinalingana zote. Zote zinalingana. Zingine zinaenda zinalingana. Kwa hivyo mgombea anavyochukua fomu, anakwenda kujaza, anaporudisha, ana attach kitambulisho chake cha uraia, National ID card, anaweka vyeti vyake vya elimu na anathibitisha uzoefu wake aliokuwa nao kwenye football administration. Kwa hiyo kama anasema yeye amehudumu kwenye klabu fulani au taasisi fulani ya football, basi ni vema anaporudisha fomu akarudisha na barua inayothibitisha uzoefu huu kutoka kwenye hiyo mamlaka aliyoitumikia. Nadhani nimeliweka sawa. Asanteni sana.
Fomu shilingi ngapi?
Pia nimesahau hapa kidogo, fomu ya rais na makamu wa rais ni shilingi 200,000 na wajumbe wa kamati ya utendaji ni shilingi 100,000.
Kamati ya uchaguzi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na wanamichezo wanaotutazama kupitia Azam Sports 1 HD. Hilo ndio jambo letu kubwa kwa siku ya leo. Kalenda ya uchaguzi ndio hiyo imekwisha tangazwa, na eneo moja ambalo la kuweka ufafanuzi kidogo kwenye uchaguzi za matawi, wajumbe wanaochaguliwa ni wajumbe wa 4. Katika hao wanne, wawili specifically wanachaguliwa kama wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo kwenye matawi sasa hivi kuna hiyo sintofahamu kwamba wajumbe wanaochaguliwa, kuna wale wajumbe tu ambao ni wajumbe wa tawi na kuna wajumbe specifically ambao wataomba kuchaguliwa kwa ajili ya kuliwakilisha tawi kwenda kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo katika wale wanne, wajumbe wawili ni wajumbe wa kawaida wa tawi, na hawa wawili pamoja na kuwa wajumbe wa tawi, lakini watakuwa na jukumu la kuwakilisha tawi kwenda kwenye mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo hilo nadhani pia wa viongozi wa matawi tulizingatie. Na tumepata nafasi ya kuongezwa muda wa wiki mbili kuelekea kwenye kukamilisha chaguzi zetu. Kwa hiyo tunawaomba sana viongozi wa matawi, yale ambayo bado hayajafanya uchaguzi tuharakishe ili tuweze kumiti muda huu ambao umewekwa. Na kwa mara ya kwanza tunakwenda kuchagua rais wa klabu ya Yanga. Kwa hili ni jambo muhimu na jambo kubwa sana kwa klabu ya Yanga. Tunakwenda kutekeleza matakwa ya katiba ambayo tuliipitisha tukiwa na hamu kubwa ya kwenda kwenye mabadiliko. Kwa hiyo niwaambie kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu yetu ya Yanga. Tunakwenda kutimiza hayo majukumu ya kikatiba ya kupata rais na makamu wa rais wa klabu yetu. Kwa hiyo si jambo dogo, ni jambo la kujipanga sisi kwenye matawi tuhakikishe kwamba tunachagua wajumbe ambao watakuja kutuwakilisha vizuri, na kura zitakwenda kupigwa, tutapata viongozi ambao wataisogeza mbele klabu yetu kwa mujibu wa yale ambayo tunayatamani. Nikushukuru sana mwenyekiti, nikushukuru sana CEO. Unless kama kuna maswali basi tupate maswali matatu yanayohusiana na uchaguzi mkuu wa klabu ya Yanga, yanayohusiana na haya ambayo tumeyazungumza hapa. Karibu.
Asante. Nilikuwa nataka nimuulize mwenyekiti, naitwa Hosea Mchopa.
Unaitwa nani? Hosea.
Mchopa.
Hosea
Hosea Mchopa anatoka ITV Radio 1.
Chopa.
Karibu.
Nilikuwa nataka nifahamu kanuni ili uchaguzi ufanyike inahitaji watimie wajumbe wa idadi gani ya wajumbe, ama kwa sababu matawi mjatufahamisha ambayo bado yamesalia mpaka sasa, na kama hawatafanya uchaguzi wao, idadi gani ya wanachama ikitimia uchaguzi unaweza kufanyika?
Swali la pili. Swali lingine, nataka kujua akidi kwa mujibu wa katiba, kwa sababu zoezi la usajili wa wanachama linaendelea na matawi mengine tumeyaruhusu mpaka tarehe hii. Swali lingine? Nimemaliza? Tukaribishe.
Hapo hapo kwa kuongezea kwa Mchopa, mmepanga kwenda na wajumbe wangapi katika mkutano mkuu? Mmepanga kwenda na wajumbe wangapi katika
Unaitwa nani jina lako?
Zainab Rajab, EATV.
Zainab.
Zainab Rajab, ATV. Tumepanga kwenda na wajumbe wangapi kwenye mkutano mkuu?
From each branch.
Uchaguzi.
Uko ETV?
EATV.
East Africa.
East Africa TV mmepanga.
Sawa. Swali lako specific kutoka kwenye matawi watakwenda wajumbe watano: mwenyekiti, katibu, mweka hazina na wajumbe wawili wa mkutano mkuu. Kwa hiyo kila tawi litaleta wajumbe watano. Kwa hiyo kama matawi yaliyokamilisha uchaguzi mpaka tarehe ambayo mwenyekiti atakuwa amefunga zoezi la uchaguzi wa matawi yakiwa 100, maana yake tutazidisha mara tano. Tutakuwa natarajia kuwa na wajumbe mara tano ya hayo matawi 100. Tukiwa na matawi 50, maana yake itakuwa ni hao wajumbe watano mara matawi 50. Kwa ndio itakuwa hivyo. Sasa akidi itatokana na namna ambavyo mwenyekiti atakuwa amefunga zoezi lake la uchaguzi wa matawi na akapata matawi labda 50. Kwa hiyo katiba inataka asilimia ngapi ya wawakilishi? Maana sasa hivi sio idadi ya wanachama. Tusije tukachanganya kwamba akidi haijatimia kwa sababu wanachama wako 100,000 na waliopiga kura 20,000 au waliopiga kura ni 600. Akidi itatokana na idadi ya uwakilishi. Nadhani mwenyekiti anaweza akalifafanua zaidi, lakini hiyo ndo hali ilivyo.
Na swali jingine? Si mmesema matatu. Inatosha?
Haitoshi.
Nimeona yako mawili.
Haya, asante. Hosea Mchopa anasema, Hosea Mchopa wa ITV Radio 1 ameuliza akidi ya wapiga kura. Ukisoma kanuni ya uchaguzi, kanuni za uchaguzi na katiba haijatoa akidi ya wapiga kura. Watu wote wenye haki ya kupiga kura wanatakiwa kuja kupiga kura, ni haki yao. Wasipoitumia hakuna mtu atawalazimisha. Lakini idadi ya watu kuja kupiga kura ni wale wenye haki wote. Sisi tunatengeneza database yetu. Kila tawi watatoka watu watano, wasizidi. Sasa wasipokuja hatuwezi kuwafuata huko walipo, na wasipokuja pia wakija watatu pia hatuwezi kulazimisha, ila wanatakiwa wasizidi hiyo idadi ya watu wenye haki ya kupiga kura. Ni kama uchaguzi mkuu tu, mnaenda siku ya uchaguzi mnajiandikisha wote, utasikia watu waliokwenda kupiga kura chini ya idadi waliojiandikisha. Kwa hiyo hilo swala halijakuwa covered humu kwamba lazima wafike fulani, isipofika hiyo tuahirishe, hapana. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa matawi Wapige kura, wachague na washiriki uchaguzi huu. Hiyo ndio demokrasia. Designable, sijui Bumbuli, Mr. Bumbuli amekujibu vizuri swali lako?
Nimeelezea imetosha.
Haya, umeridhika eh? Basi tunashukuru.
Basi mimi niwashukuru sana.
Asante.
Asante.